Hebana, unatazama Bilali TV. Cha msingi ni kufanya ni kitu kimoja tu, comment, kushare, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe. Subscribe ili na wewe uwe miongoni mwa watu wa kwanza kupata habari zetu, magori, habari zote za kimichezo ni Bilali TV. Karibu na asante.
Novemba 2022 na Disemba 2022 inasalia kuwa ni miezi ya kihistoria kwa mwalimu Juma Mgunda, ambapo ndani ya miezi hiyo miwili amefanikiwa kuchukua tuzo ya kocha bora, kwa maana mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Anakuwa ni kocha wa kwanza kuchukua tuzo hiyo back to back, kwa maana mara mbili mfululizo. Tuko naye Dubai tukiendelea na maandalizi mbalimbali ya kuitengeneza timu iendelee kuwa bora zaidi, na hapa yuko zake Jim Pep Guardiola akitengeneza pumzi ya moto. Umemtaja hapo kwamba mambo yanakwenda vizuri na chief coach Robertinho. Kumekuwa na maneno kwamba Mgunda anafanya vizuri, kwa nini mmemletea kocha mwingine?
Pamoja na kwamba tunakwenda vizuri, kwa hiyo nimeongezewa mtu mwingine, ni jambo jema, kwa sababu lengo na madhumuni ya Simba Sports Club ni kufanya vizuri katika mashindano ambayo mimi kwa namna moja au nyingine nimechangia kufika huko.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kama mimi, hata siku moja utasikia Juma nalalamika. Kubwa ni kwamba huyo ambaye ameletwa, huyo ambaye amekuja kuchelewa na hii kazi hii, ana level gani katika football coaching?
Okay.
Kwa hiyo mwalimu yoyote mwenye kutaka kufanya vizuri, kutaka kuendelea kwenye taaluma ya walimu, unapopata mwalimu mwenye sifa kubwa, mwenye uwezo mkubwa, mwenye experience ya kutosha, basi kwa taaluma yetu ya walimu, basi mimi nakwambia pamoja kwamba namsaidia Robertinho, basi mimi niko shule pia. Kwa najua pia tutakavyoondoka na mimi nitakuwa nimeambulia aheri ya mrama kuliko kuzama.
Sawa. Anakupa ushirikiano Yes.
Wa kutosha sana. Na nashukuru kwamba toka amekuja amejaribu kuwa karibu nami na najua kwa mwalimu yoyote ambaye anakuja kwenye timu lazima ajue misingi ya timu ikoje,
Anatambua
utamaduni ukoje, watu wanakwendaje. Nachoshukuru kwanza kikubwa kwake, ananitambua mimi kama mwalimu na ananiheshimu hivi. Hilo peke yake linaonyesha kwamba ni jinsi gani kwamba amekuwa ni mwalimu mwenye ufahamu.